Yes, bwana, ni siku nyingine tena tukiwa na Mama Love Kungwi, yeah, mmoja kati ya mama yetu ambaye tumekuwa tunapita na kupiga naye story sana. Mama Love, uko poa?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu sana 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 tena sana.
Mungu anasaidia. Mama Love bwana ni kungwi, mtu ambaye anafunda funda masuala ya mahusiano.
Ndiyo.
Inaonekana mahusiano ya ndoa yanawashinda sana watu maarufu. Nataka nifahamu ni kwa nini, lakini hapo hapo nimezungumza hilo swali kutokana pia na ndugu yetu anaitwa Dulla Makabila bwana. Ndoa sijui ya tatu hii sijui ya nne na hazichukuagi mwaka. Katika kutuambia hapo tatizo la hao watu maarufu, lakini pia inawezekana Dulla Makabila akawa pia na tatizo kwa upande wake. Tunataka tufahamu pia, tuzungumze.
Kusema kweli ndoa huwezi kuitabiri ya mtu yoyote. Ndoa ya mtu yoyote, sio ya watu maarufu tu. Ndoa ya mtu yoyote huwezi kuitabiri, hasa ndoa ambazo ziko kwenye mitandao. Alafu ndoa za wasanii wengi kwa nini hazidumu? Mi pia huwa sipati jibu, kwa sababu wao binadamu kama sisi, kama watu wa kawaida. Mi sio maarufu, niseme ukweli, sio maarufu. Kwa hiyo kwanza huwa nashangaa watu wameoana kwa sherehe kubwa, kwa vituko, wengine wamepanda farasi, wengine wamepanda helikopta, wengine yani kuna visa kibao. Hebu zile gharama ambazo mmetumia kabla hamjaoana, siku ya kuoana gharama kibao, kukodi maholi nini, halafu mnakuja kuachana mwezi mmoja tu, mwezi mmoja. Tuseme mlikuwa mnatuektia ama? Bana, mimi nasema ndoa za kuekti.
Yeah. Na kwa Dulla Makabila huwa inajirudia, ni mara nyingi ipo hivyo.
Ndio maana huwa nasema inaonekana yule mtoto wa kiume ana tatizo. Ana tatizo, pengine anataka kusomewa yule, apelekwe kwao, kwa akasomewe. Manake haiwezekani mke umemuoa kwa mashamshamu yote, yani kwa furaha zote, na sisi tulitegemea kuwa yule ndo atakuwa sasa hivi ndo ataendana naye, kwa sababu yule bibie naye wa mtoto wa mjini kamnyoa upara.
Mpaka kumnyoa kamnyoa rasta kijana.
Wewe chezea mtoto wa mjini wewe. Alinyolewa upara, alikaka muhindi alofilisika. Alichoka kachakaa, lakini mwisho wa siku ndo wameachana. Na inawezekana sababu kitu kidogo sana. Unajua wasanii hawana subra. Hawana subra kabisa, yani mambo yao wanayafanya ile ya kuharakisha pale kwa pale, wana maamuzi ya haraka haraka. Kwanza kitu kitafakari, kiangalie kwa kina, halafu ndio kama ni talaka itakwenda ama sio. Lakini pale pale umehemkwa moja kwa moja, umemwacha mke au umepigana, umefanya hivi, sio vizuri. Mi Dulla Makabila simjui niseme ukweli, lakini kuna mara ya kwanza alioa aliniita wale Bona TV, nilikuwa kama kungwi, kuna sihi nini, nilikuwepo. Ile ndoa ya kwanza nilikuwepo na mke wake, nilikaa naye chumbani, nilimfumia kikuba nikampa, na yule mwana mkewe alikuwa na kungwi wake kutoka Tanga nadhani, yule kungwi walikuwa wamekaa. Mimi sikumpa nasaha zangu yule binti, nilimfumia tu shada la maua nikampa kama zawadi. Mimi niliitwa kwa sababu ya wale Bona TV. Lakini ile siku ya kwanza nilivyomuona Dulla kama hajatulia tulia yule mtoto mapepe, yani hayuko sawa sawa, bado hajakuwa kiakili ya kuoa, kwa sababu yuko kwenye singeli. Kwa hiyo bado anaendeleza zile singeli mpaka akazileta mpaka kwenye ndoa. Yule ni mtu wa singeli, bado yuko kwenye mambo ya singeli singeli.
Singeli anaileta kwenye mapenzi.
Ndiyo, sasa singeli unailetaje ndani ya mapenzi? Na singeli na mapenzi vitu viwili tofauti. Pale mapenzi yangekuwa mapenzi na singeli singeli. Kwa hiyo lazima ukitaka kuoa uwe ushasema na roho yako na nafsi yako, mimi naingia ndani ya ndoa, kwa hiyo ewe Mwenyezi Mungu nisaidie katika hili. Wengine wanaingia ndani ya ndoa wakiwa hawamuombi Mwenyezi Mungu bado. Ewe Mungu nisaidie na ndoa hii nikae kwa salama na amani. Ndio unaingia vuvu na unatoka hivyo hivyo unavotoka. Mi nahisi ndoa za kujionesha sana, za kuzivumisha sana si nzuri. Si nzuri. Ukipiga ngoma sana mwisho wake inapasuka. Sasa we mshaanza kupostiana, mara mmepakatana, mmebebana, mmefanya hivi, watu wote wameshakuoneni. Sasa ndio haikai, na kikitokea kitu kidogo tu basi hamwezi kusimama. Hamwezi kabisa.
Inawezekana kuna matatizo mengi ambayo yanatokea kwenye mahusiano ya ndoa ya watu ambao sio maarufu, pia ni kwa sababu hatuwaoni, lakini inawezekana ikawa ni janga kubwa sana. Kuna mwanao mwingine wa kuitwa Diva, ambaye pia wiki kadhaa ametoka kutalahiana na mwenza wake kama ambavyo pia inatokea kwa Dulla Makabila, lakini Inaonekana ya maisha na mtoto wa kike hataki kusikia la mtu. Diva amekolea na mapenzi wanasema yako moto moto. Wewe ni moja kati ya mtu ambaye ulitia neno kwenye mahusiano ya Diva na Abdurazaki, na kwa upande wako na kumbukumbu zangu zinaniambia wewe ulikuwa hukubaliani na yule mwanaume, kwamba mwanaume alikuwa ni mtu wa maneno maneno mengi sana na ana mdomo wa mapenzi wa kumdanganya mwanamke, ukahisi labda Diva anaweza kawa anatapeliwa na yule mwanaume. Mapenzi yao bwana yamerudi na Diva hataki kusikia la mtu. Una lipi la kusema kutoka kwenye ile kauli ya mwanzo ambao pia ulikuwa unaiona kwenye maisha yao ya mahusiano?
Mi kauli ya mwanzo siifuti. Siifuti. Inawezekana kamroga, hata mpaka sasa hivi mi naamini kuwa kamroga. Naamini hivyo, lakini hey, inawezekana.
Diva karogwa.
Manake siku ile mwenyewe alikuwa yani hayuko sawa, hakuwa sawa. Lakini kwenye mapenzi bwana, nirudie tena, na mimi mwenyewe najisuta hapa Kungwi, Mama Love Kungwi. Mimi huwa napenda kujisema hata mimi mwenyewe niseme ule ukweli. Mimi nilisema vile kwa muonekano wangu na nilimuona Diva kama alikuwa kapagawa kweli. Yani unajua mapenzi yanauma nyinyi. Mimi mwenyewe nilishawahi kuchanganyikiwa kwenye mapenzi na watu wakaniona kama oh, kachanganyikiwa mapenzi. Wewe mwenyewe yakupate mapenzi sasa hivi utachanganyikiwa shoga yangu wewe. Chupi utaivaa kichwani. Nakwambia kweli, mapenzi yanauma nyinyi, asikwambie mtu, mapenzi yanauma, hasa mwanamume ukiwa unampenda sana. Mi kama leo nasema kuwa kama bado wanayo mapenzi, waendelee, hakuna kitu ambacho kina tofauti. Na kwa nini si wote binadamu tu wa kawaida? Basi kama wametakana waendelee nayo, ila sasa yule mwanamme awe na msimamo, yeye mwanamme awe mwanamme wa kweli kweli, sio mdomo mtupu tu. Mwanamme hawi mdomo mtupu. Mwanamke ukimuumiza sasa hivi si wanaenda kurudiana, wakae pamoja. Sasa akija kumuumiza mara pili, pigo atakalompiga yule mwanamke sasa atakalolirudisha yule atajuta majuto ya Firauni. Na sisi wanawake ndio tunavyokuwa, tunakupenda sana. Ukiniumiza mara ya kwanza navumilia, mara ya pili sianzi kuvumilia, naanza kukuonesha na mimi rangi yangu halisi ya muonekano wangu. Mara ya tatu ndo ninakuumiza na kupiga kipigo cha shetani. Ndiyo. Kwa kweli waendelee tu na mapenzi yao, sina la kusema zaidi, waendelee na mapenzi yao. Maana Kungwi nimesutika jamani, watoto wangu wazuri. Yaani kanivua nguo mtoto wangu mzuri, lakini mi bado nampenda Diva.
Diva unampenda?
Nampenda. Nampenda kwa sababu kwanza ni mtoto ambaye hana mama. Mimi nikiona mtoto wa kike hana mama inaniuma sana, kwa sababu malezi yake pengine yalikuwa hayakuwa yenye raha. Bwana, hakuna kitu raha kama uwe na mama, hata awe kipofu lakini unaye mama, hata awe mlemavu lakini unaye mama. Atakwambia mwanangu, sogea hapa, sogea hapa, fanya hivi, utafikwa na maumivu, atakukumbatia. Mimi watoto wangu wa kiume watupu, lakini wallahi wakifikwa na kitu, wa kwanza mimi wananambia, ma tuna hivi, tuna hivi, tuna hivi. Basi zile kauli zangu wanajisikia wamepoa. Na yeye pia vile hana mama, mi bado ni mtoto wangu. Hata aondoke kwa Abdurazaki, aende kwa Abdul Kadiri, aende kwa Jailani, mi bado wa kwangu.
Bado wa kwako.
Bado wa kwangu.
Diva ni mtoto wako mzuri, unampenda kama ambavyo unaniambia. Mtoto wako mzuri unayempenda, ukisikia kauli mbaya kutoka kwa mtu anamzungumzia, kwako unaichukuliaje? Hii ni kutoka kwa Dida Mashamsham, eh? Anasema Diva kwanza ni mzee, lakini pia Diva ni mwanamke ambaye hajipendi, wigi moja analivaa mwaka mzima. Ni kauli ambayo anaambiwa mwanao unayempenda.
Yaani acha ncheke mie. Diva anavaa wigi moja. Liko wapi wigi moja? Diva anavaa mawigi tena ya bei, tena ya bei kubwa. Kwanza mmeona miwani yake? Miwani zake za bei hata milioni ananunua.
Miwani
Tena ananunua mpaka milioni miwani. Alafu sio kwamba yani kama mtu ambaye hajionyeshi. Unajua Diva yukoje? Hata kama kataka kuvaa wigi baya anapenda, sio kama kuwa hana mawigi. Na ukiona kashikilia wigi moja hilo hilo ni kuwa kalipenda zaidi, yani limempendezesha, lakini ana mawigi mengi sana, mengi zaidi ya 100 inavyoonekana, anayo mengi sana zaidi ya sana. Sasa huyo anayesema moshi wa makuti, huyo moshi wa makuti yeye mwenyewe mbona moshi ulifukafuka alafu ukazimika? Yani usiseme ya mwenzio na yako anajulikana.
alimshinda.
Sasa huo moshi mbona ulimpitia moshi wa makumbi? Mwisho wa siku yalimshinda.
Dida alimshinda.
Sasa unamsemaje mwenzio anavaa mawigi, anavaa manini? Hakuna bwana, unajua sisi wanawake tuna choyo.
Tunachoyo, wengi wetu tunachoyo, hatupendeleani mema, hatupendani hasa.
Anasema Diva ni omba omba.
Kamuomba nani? Kwani anapita barabarani akiomba? Kwani kuomba imekatazwa? Kuomba kwani imekatazwa jamani, watoto wangu wazuri? Anaombe. Kwani kamuomba yeye? Kama kiomba mabosi wake na waombe, sio vibaya. Hata mimi naweza nikamuomba yeye Diva, nikamwambia Diva nataka kitu fulani, nataka kitu fulani. Kwani kuna ubaya gani? Kuomba mtu hajakatazwa kuomba, kuiba ndio vibaya. Lakini kuomba mtu hata hajakatazwa. Kuomba kwani ni wizi? Kuomba maradhi? Ingekuwa kuomba aibu. Si aibu wala sio. Kuna watu ambao tena wana uwezo wao mkubwa sana. Anaweza kitu akakitamani cha kwangu, yani namuhisi anakitamani. Anakwambia hicho kitu nimekipenda, basi nakitoa. Kwa sababu gani? Kwani kuna ubaya gani? Au anaweza kukwambia anti, nakipenda hicho kitu, nakiomba mimi. Kwanza mtu akikuomba ni kuwa kakukinai. Mpaka akakwambia nataka kitu fulani cha kwako, kakukinai. Sasa kuomba sio aibu eti. Kuiba ndo aibu. Kwa hiyo nikucheke kwanza ulosema omba omba.
Kuomba sio mbaya.
Kuomba si aibu, na wewe omba shoga yangu. Kama inawezekana omba. Na kuomba sio aibu.
Sawa bwana Mama Love, kuomba sio aibu, na mtoto wako Diva ni mtoto ambaye unampenda sana. Ulikuwa na wasiwasi sana kwenye mahusiano yake na mwanaume wake yule. Kama wamerudiana, kauli yako kwenye maisha ambayo anaenda kuendelea kuyaishi na yule mwanaume ya mwisho ni ipi?
Kama wamerudiana basi mwanangu cheza kwa step, usimkanyage mwenzio. Yaani cheza kwa step. Yaani cheza kwa step, unaenda na mdundo. Ukienda na mdundo, yeye akikanyaga hapa umekanyaga hapa. We mwenyewe unajua. Na unajua jinsi gani ya kuenda na mtu. Nenda na biti mwanangu, mtoto wangu mzuri, nenda na biti. Ukienda na biti basi umeenda sawa. Lakini ukisema umejilegeza, oh, atakupiga cha mwisho. Na hicho ndo utalia vibaya. Yaani mwanamume ukishamjua, ndo Waswahili wanasema mbwa ukimjua jina wala hakupi shida. Basi kashamjua, hatompa tena shida.
Hatampa shida. Sawa bwana Mama Love, tumeongea mengi sana mama yangu, najua tunakuwaga na mengi sana. Tukipata wasaa tutazungumza tena.
Sawa sawa, asante.